Mganga mashuhuri, nikampeleka hali yake mganga.
Okay, wakati tunaendelea, naomba nitoe nafasi nyingine kwa watu wachache. Kuna mtu mwingine anasema da, kwa shuhuda hizi na mimi mwenyewe nitaka kuficha ushuhuda wangu, lakini hapana, acha nimtukuze Mungu. Kama na wewe pia unao ushuhuda, unatamani na wewe kushuhudia, umtukuze Mungu kwenye lile ambalo Mungu amekutendea. Usiogope na wala haujachelewa. Simama pale ulipo, nikupe hiyo nafasi uje hapa umtukuze Mungu kwa ushuhuda huo ambao Mungu amekutendea. Usiogope. Wakati tunaendelea, wewe uje hapa mbele tukupatie nafasi ya kumtukuza Mungu. Wengi huwa wanaogopa. Ukiogopa unakuwa hujamtukuza Mungu. Lakini ukijitia nia kwamba lazima nimwaibishe shetani. Wewe fikiria kitendo hicho alichokifanya ndugu yetu Anthony. Shetani kule Geita, mganga alijua kabisa ameenda kwenye madhabahu ya Rise and Shine. Kwa na wewe pia njoo tu hapa mbele. Njoo tu hapa brother. Yeah, Mungu akubariki. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao. Sogea tu hapo. Mwingine kama nakuja, njoo tu hapo wakati tunaendelea na hawa. Karibu.
Arise,
And Shine.
usiogope.
Amini tu.
Mimi kwa jina naitwa Thomas Mnyembe, ni mzaliwa wa Mwanza, nikahamia mkoa wa Kigoma mwaka 1919 nilipata changamoto ya mtoto wangu kuumwa.
Ndio. Elfu moja na elfu moja?
2019.
Oh, hapo sawa. 2019.
Mtoto wangu akawa anaumwa.
Aliumwa.
Yaani akikushika shati au akikushika mkono, kumtoa mpaka muwe watu wanne au watano.
Ndio. Ehe.
Alafu au shati akikushika au suruali, kumtoa mpaka muwe watu wanne au watano.
Akikushika mkono. Ndio. Ehe.
Alafu ana nguvu za ajabu.
Alikuwa na mapepo.
Yaani mpaka kukimbia watu wa majirani kuja kukutanua kama amekukamata.
Baba alikuwa na mapepo.
Hatujui alikuwa anatamka maneno mengi Kiswahili na Kisukuma, anachanganya lugha mbalimbali.
Anaongea lugha mbalimbali.
Anasema kwamba hili jini sio la Tanzania. Yaani kuanzia usiku saa 2 mpaka anakesha anatoa maneno hayo mpaka kesho, mpaka saa 5, saa 6 anakesha, mchana anatoa maneno hayo.
Ehe.
Ikabidi tumfunge kamba huku miguuni na mikononi.
Ndio.
Kula kwake ilikuwa kwamba anakula amefungwa mikononi na miguuni na mikononi. Ndio anapewa chakula. Basi ile hali ikabidi nimpeleke kwa mganga.
Mkampeleka kwa mganga. Ehe.
Kapeleka sehemu ya Tabora.
Ndio.
Huku amefungwa kamba miguuni na mkononi.
Ndio.
Akamaliza mwaka huko. Mimi tukawa tunawasiliana kwenye
Ulimpeleka kwa mganga, alikaa mwaka mzima.
Alikaa mwaka mzima.
Kwa mganga. Ehe.
Basi alipokaa mwaka mzima, alipopata nafuu, wale ambao walikuwa wamempeleka mdogo wake na shemeji wake wakarudi nyumbani.
Ndio.
Akasema mganga, bwana, wale vijana wako wanaweza wakarudi waende na shughuli. Huyu kijana wako amepata nafuu.
Ndio.
Na nikamwambia aweza akatoroka, hamna hawezi, hali yake inaendelea vizuri.
Ehe.
Basi wale wa vijana wakarudi nyumbani. Ulipofika mwezi wa 7 wa 4 nikaendako. Nikamkuta kweli kijana wangu hali ambayo alikuwa nayo.
Ndio.
Na mimi nikaona kwamba kweli huyu kijana amepona.
Ulivyomkuta kwa mganga. Ehe.
Basi alikuwa amejipumzisha ndani, akaitwa akaja, baba yako amekuja, njoo usalimie naye. Akaja akanisalimia, nikamuuliza vipi hali, akasema mimi niko vizuri. Basi tukaendelea kukaa hapo, tukaenda naye mnadani, kulikuwa na siku ya mnada siku hiyo.
Huku nikiendelea kumchunguza kwa maneno, anasema mimi nimepona kabisa, niko vizuri.
Ndio.
Basi tukakaa pale, nilimaliza kama siku 5.
Pale kwa mganga.
Nikaanza kuongea sana mganga wake, nikumuuliza vipi huyu kijana wako?
Kipindi hicho hii madhabahu hauifahamu.
Sijui kabisa hata kidogo.
Hii madhabahu umeijua lini?
Nimejua mwaka 2023.
2023.
Wakati wa kutembeza kwenye waganga nikajua hii madhabahu, nikaambiwa na mama mmoja. Bado sitafika kule, tutafika tu kule mbele.
Kule mbele.
Basi yule mganga akaniambia kwamba mtoto sasa uniachie nauli, nitamleta mtoto wako.
Ehe.
Basi wewe kaa utulie, ukitaka kwenda unaenda unamwachia nauli.
Ndio.
Basi nikakaa siku kama 4, nikaaga nikaenda nyumbani.
Ndio.
Baada ya wiki moja tukapigana, akanipigia simu akaniambia, bwana kijana wako namleta siku fulani. Basi ukakaa nami nikafanya maandalizi kwamba mtu amemaliza mwaka mzima hayupo, nikaandaa mboga, nikanunua mbuzi na maandalizi ya mpunga nikanunua.
Ukafanya sikukuu kidogo.
Ninafurahi kwamba mtoto wangu ameshapona.
Amerudi.
Akaletwa sasa na yule mtaalamu, yule mganga yule.
Ndio.
Basi tukawa naye hapo, basi tukafanya yale maandalizi, tukala siku naye. Basi alipotaka kuondoka, kamchanja chale, akanipa zile dawa, akaniambia utakuwa nampa hizi dawa, utafanya hivi, kila akanielekeza.
Huyo mganga
Kaniachia dawa, akarudi nyumbani akaenda. Nikakaa baada ya wiki moja ya pili, kijana wangu nikamwona kama hali yake bado hainiridhishi, kwamba akawa naenda kulala au akija kula hapa, anapomaliza kula unamwangalia anacheka peke yake.
Anacheka peke yake.
Unapomuuliza hivi unacheka kwa nini? Ninafurahi tu. Nikasema huyu kijana bado hajapona. Nikapiga simu kwa yule mganga, kaniambia kwamba fanya hivi na hivi, ananielekeza. Ninapofanya hainani ile nani ugonjwa unaendelea tu kusonga mbele.
Haisaidii.
Akaniambia mlete. Nikajiuliza kwamba kijana wangu amemaliza mwaka huko, lakini akamleta kwamba amepona, na ile mali ya kumpa ya kwamba mtoto wangu amepona nimeshamlipa, nimrudishe tena huko? Nikaona hapana.
Ndio.
Nikaendelea kwa waganga wengine. Yaani nimetembea sana kwa waganga sana bila mafanikio.
Bila mafanikio. Ndio.
Na simu yangu ilikuwa imejaa waganga mashuhuri wa mikoani mbalimbali.
Waganga wa mikoa mbalimbali.
Basi nikaendelea hivyo kuuguza. Mwaka uliofuata nikampeleka nani pale Kahama. Nikaambiwa kuna mganga mashuhuri, nikampeleka Kahama.
Okay, sasa kule mbele kunaweza kukawa mbali sana. Hebu tukatishe hapo kuanzia yule mama alipokupa taarifa ya hii madhabahu. Huyo mama mlikutana wapi?
Yule mama aliyenipa taarifa ya hapa madhabahuni, kijana wangu nilimpeleka mjini Katavi kwa mganga, niliambiwa na mama fulani na bwana fulani mzee.
Ehe. Ndio.
Hata kupiga ramli tuende na yule mzee, tukapiga ramli, nikarudi nyumbani, nikatafuta nilivyoambiwa na mganga, nikampeleka kijana wangu pale mjini. Akauguza yule mganga, lakini matokeo hamna.
Ndio.
Yule kulikuwa na mama ndugu yake na yule mganga. Tulikuwa tunapenda sana mimi kuongea na yule mama.
Ehe.
Tunaenda pembeni, yule mganga alikuwa ndugu yake. Akaniambia hivi, baba, kwa kuwa nimeongea nawe kijana wako ulivyotembea, babu umeteseka, usipeleke tena kwa waganga, nenda Kawe, kuna mtumishi wa Mungu Kawe.
Ndio. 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 Nenda Kawe. Ndio.
Yule mama alikuwa wa Inyonga Katavi, kaniambia kwamba mimi na ushuhuda, kuna mtu alikuwa na miaka mingi hajapata mtoto, sasa ana mtoto.
Ndio. Ndio.
Ewe baba, nenda wajipange nyumbani umpeleke mtoto wako.
Mpeleke Kawe.
Yule mzee sasa akawa ameshindwa kumkuza yule mtoto wangu. Akaniambia kwamba mzee, nikupe dawa akanywe mtoto wako nyumbani za matazamio.
Ndio.
Wiki kama 3.
Kwa akakupatia dawa.
Akanipatia dawa nyingi.
Na mkaondoka pale.
Tukaondoka pale. Tulipofika njiani nikatupa zile dawa kwamba hamna, ameshindwa.
Ukatupa?
Nikatupa. Nikafika nyumbani. Tulipofika nyumbani, yule mama ameniambia mambo ya kuja Kawe. Muda wa siku 2 napigiwa simu na bwana mmoja. Mimi nilikuwa Kigoma, Tukafukuzwa, nikaja sasa Katavi Mpanda. Yule bwana akanipiga simu kutoka Kigoma ambako nilikuwa kule, akanipiga kwamba bwana, kijana wako vipi? Bado hajapona. Bwana mpeleke Kigoma, mtumishi anaenda Kigoma, anakaa siku 3.
Akakwambia mtume anakuja Kigoma.
Anakuja Kigoma, anamaliza siku 3, mpeleke pale.
Ehe.
Nikamwambia bwana, nauli nimemaliza hela kwenye usafiri kwenye nauli nimemaliza, nijipange nitampeleka baadaye.
Ndio. Ndio.
Nikakaa hivyo nikitegemea kwamba nitampeleka mwaka kesho. Bahati nzuri nikapata matangazo kwamba mtumishi anakuja Katavi.
Okay, ukapata taarifa kwamba mtume anakuja Katavi.
Anakuja Katavi.
Ehe.
Ilibidi mimi nitoke nyumbani, mimi na mke wangu na kijana wangu mdogo wake na yule kijana wangu ambaye anaumwa.
Ndio.
Tulitoka kama watu wanne.
Mkampeleka mpaka Katavi.
Tukampeleka mpaka Katavi.
Ndio.
Hajijui, hajitambui. Hapa anatutolea maneno ya kutufoka. Hajitambui kabisa.
Mlipofika Katavi,
Tulipofika Katavi watu walikuwa wengi kweli.
Watu walikuwa wengi.
Tukaendelea na maombi hapo, mhubiri nani mtumishi anaendelea kuhubiri, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kwa kuwa watu walikuwa wengi, hakupata nafasi mtumishi ya kumgusa.
Ndio.
Tukaendelea tu na maombi ya kawaida.
Ehe.
Zikaisha siku 3, tukarudi nyumbani.
Ndio.
Nikanunua redio, tukaanza kujiunganisha kwa redio.
Ndio.
Kwa familia na siku za Jumapili za maombi na za makongamano tunaendelea tukawa tunafuatilia.
Mkawa mnajiunganisha. Sasa nini Mungu amemtendea?
Yaani yeye ukimpa maji ya kunywa anaweza akakataa, anaweza akubali. Anapokataa unamwagia pale kitandani na mwili wako unamwagia yale maji yaliyoombewa na mtumishi.
Ndio.
Baadaye sasa muda ulipofika mwezi wa 4 mwaka jana 2024, mwezi wa 4 nikaja hapa.
Ulikuja naye hapa?
Nikaja nayo hapa, tukaja watatu na kijana mdogo wake. Tukafika tukapokelewa kule na watumishi.
Mlikaa kule nyuma.
Ilikuwa sio siku ya maombi, tukapokelewa, tukachukua maji na mafuta, tukaenda kambini.
Ndio.
Baadaye tukarudi hapa, tukaja hapa. Siku ya maombi tukaomba hapa, lakini kwa nimekaa naye pale nyuma.
Ulikaa naye pale.
Kwa kuwa ilikuwa akili yake sio sawa, nikatolewa pale nikapelekwa kule na watumishi.
Kwenye hema la uponyaji.
Mpaka siku 2 niko kule.
Ehe.
Na mimi ninapomsikia mtumishi jinsi anavyohubiri, moyo wangu unanituma kuja kusikiliza.
Ndio.
Basi nikakaa naye siku 2, baada ya siku ya 3 nikakaa tena naye hapa huko. Akawa anaanza kutulia hivyo hivyo.
Ndio.
Nilimaliza hapa wiki 3.
Wiki 3.
Nilikomea tu siku 2 kule.
Ndio.
Kijana wangu akaendelea kuwa mtulivu tu, anasikiliza ibada. Tukapata hapa zoezi la kunani kukanyaga mafuta, tukakanyaga.
Ndio.
Tukala keki hapa, tukarudi nyumbani. Kijana wangu yuko vizuri.
Amepona.
Mpaka sasa yuko hapa ni mzima.
Pigie Yesu makofi. Sasa hivi yuko hapa au umemwacha nyumbani?
Yuko hapa.
Yuko hapa hapa?
Yuko hapa.
Hebu muite tumtukuze Mungu kwa kumuona.
Emmanuel Thomas njoo.
Anaitwa?
Emmanuel.
Emmanuel. Okay, yuko wapi Emmanuel? Kimbia tu hapa mbele. Wangapi anasema leo napokea uponyaji? Ushuhuda wa mzee wetu, safari ilikuwa ndefu sana, lakini tumeacha tuende mpaka tumeuona mkono wa Mungu. Huyu ndo kijana wako.
Kijana wangu.
Sasa hivi amepona kabisa.
Amepona kabisa.
Nani amemponya?
Mungu.
Mungu.
Ndio.
Haya, mpatie maiki kidogo Emmanuel atusalimie.
Arise
and shine.
Namshukuru Mungu kwa kuniponya ugonjwa wa kichaa, nimesumbuka miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Pigie Yesu makofi. Na wewe mwenyewe ulikuwa unajijua kabisa ni kichaa, Emmanuel?
Nilikuwa najijua kabisa.
Ulikuwa unajijua? Lakini Mungu amekufungua.
Mungu amenifungua kabisa.
Baba anasema alikupeleka kwa waganga, umekaa mwaka mzima huko.
Nimekaa kwa waganga
lakini hawakukusaidia.
Hawakunisaidia.
Ulipofika hapa?
Nimefika hapa nimefunguliwa kabisa. Nilipotumia tu maji na mafuta.
Ndio. Sasa hivi uko vizuri.
Niko vizuri.
Pigie Yesu makofi. Hebu sema na mimi napokea uponyaji leo. Unaamini? Baba umefurahi.
Nafurahi sana.
Mtoto wako amepona kabisa.
Nafurahi sana tena, sina cha kumlipa Mungu.
Ndio.
Namshukuru tena tena, waambia waumini wenzangu tuendelee kumtukuza Mungu. Cha kwanza tumtangulize Mungu mbele.
Amen. Ndio.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Hapo umewaambia waumini wenzio hapa, hebu waambie watu walioko nyumbani, wengine Wasukuma hawajui kabisa Kiswahili, lakini hivi tunavyoongea wako kwenye redio na kwenye TV wanasikia. Waambie kwa lugha ya nyumbani kile ambacho Mungu ametenda juu ya mtoto wako.
Batuku bana tunomba kiseba, tunomba kiseba sana, maana useba wera twambirija bantu tuleteseka sana masata, lakini toela mbafu muntu osho akuambulia, lakini tuliza kupandikira kumola kuwelela kunumwa Mposa Kawe Dar es Salaam. Kwa hiyo.
Ninyi mmeelewa au mmesikia tu Mwamposa Dar es Salaam? Mimi naamini ndugu zetu wameelewa. Pigia Yesu makofi. Hebu sema na mimi niko kwenye upako huu. Hata wewe uliyeko nyumbani, kwenye TV, kwenye redio, amini leo kwa upako huu na mimi napokea uzima. Pigia Yesu makofi.